Wazazi. Ha? Kisoswadu bin Kitochi. Kaka, kumbe hii kazi unaifahamu vizuri hivyo.
Humo tu.
Umebadilika sasa, una kiburi, unaongea na mimi mkono mfukoni ndugu yangu.
Humo tu.
Ni nafasi tuliyokupa ya kuongea na
Kazi zipo nyingi huko nje.
Wacha wewe. Umepata watu wamekutia kiburi.
Kazi zipo nyingi huko nje.
Kwa mfano kazi mojawapo ambayo unaweza ukaacha hii niliyokupa mimi.
Humo tu.
Umeota mapembe.
Humo tu.
Hebu ngoja nipe experience. Tulikuwa tunakushuhudia live hapa.
Naam.
Sasa unisikilizi tena.
Professional. Mbobezi.
Wacha wewe.
Katika masuala mazima ya kuripoti mubashara. Naam.
Hii taarifa moja tayari wewe ni mbobezi.
Naam.
Hebu nisikilize kwanza, nataka nikwambie. Tulikuwa tunashuhudia hapa na maswaiba zetu ukiripoti live kabisa kutoka eneo la tukio.
Jiji la maswaiba.
Jiji la maswaiba.
Naam.
Umekutana na watu mbalimbali ambao wengi ni watu maarufu, tumeona.
Watu kadha wa kadha. Naam. Kumradhi bosi, endelea.
Kwa Kiswahili.
Mambo mashemeji. I'm just happy to be here with everyone. Homutu.
Okay, kwanza before I continue, kabla sijaendelea, unajua watu wamekuwa wakiniuliza sana na wakinilaumu kwamba mimi ndio nakuandikia caption. Jamani, kwa hiyo leo niko naye hapa aseme nani huwa anamwandikia hizi captions.
Ameelewa swali.
Ndio.
Ndio.
Mimi nimeandika. Ndio, mimi niliandika. Tulia, tulia. You know?
Kumbe anamwandikia.
Talk to the president. I will give her the half of my salary.
Well, okay. Sure.
The husband. You see?
I should tell you or I should just continue?
You just tell me.
But you can say in English then. Like, who writes the captions for you?
I'm the one who write the caption. Because I need to learn. I need to